Picha ya Rigathi Gachagua akigawa chapati kwa wakazi wa Kiambu yazua hisia mseto mitandaoni. Karibu, hii ni Sam TV, tafadhali na kuomba usikose kusubscribe. Mgombea mwenza wa William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, amezua hisia nyingi mitandaoni baada ya kuonekana akigawa chapati kwa wakazi wa Kiambu eneo la Banana. Rigathi alikuwa ameandamana na bosi wake William Samoei Ruto katika kampeni za Kenya Kwanza, na ilikuwa ni wakati wa kampeni hizo ambapo kiongozi huyo aliamua kumpiga sila mmoja muuza chapati cheki kwa kununua chapati zake na kugawia wakazi wa eneo hilo.
Aya, aya, harambee, harambee, harambee. Mimi nawaeleza, last year at time like this we were here hapa hapa ambapo tuko tukipea Mungu shukurani kwa sababu Kawanjiku alikuwa ameshinda akuwe mjumbe wa Kiambaa. Na kati ya ile maneno mingi tunataka kama Kenya Kwanza kufanyia wananchi wa Kenya, ya kwanza, we want to make agriculture in Kenya profitable, na ndio tumesema tunataka.
Hata hivyo, Rigathi Gachagua alifanya kosa moja ambalo wapinzani wao wamelichukia sana na kuweza kulitumia kuupiga muungano wao wa Kenya Kwanza mawe mitandaoni. Baada ya kuweza kununua chapati hizo, Rigathi alionekana akizinyanyua mikononi na kugawa kwa wafuasi waliokuwa wamefika kushabikia muungano wao. Baadhi ya wanamitandao hawakuweza kufurahishwa na hilo, wakisema kwamba mikono ambayo Rigathi Gachagua alikuwa ametumia kushika kipasa sauti alipokuwa akizungumza ndiyo hiyo alitumia kushika chapati bila kunawa na kuweza kugawa kwa wakazi. Ni picha ambayo imemletea mishale pamoja na shime kutoka kwa wafuasi wa Azimio la Umoja One Kenya, na huenda aliyepiga picha hizo na kuzipakia mitandaoni akajipata pabaya. Kiongozi huyo amekuwa akijipata matatani, kwani hapo awali alikashifiwa baada ya kuweza kumwambia William Samoei Ruto kwamba ahakikishe pindi tu atakapoingia mamlakani ikulu ya Sagana ifunguliwe kila wakati ama kila wiki ili wakazi wa eneo hilo kufurahia nyama kwa wali. Kuna kitu hayati Mzee Moi alikuwa akifanya, na tunakuomba kwa heshima yako, anytime unakuja hapa State Lodge, milango inafunguliwa, wakazi wanapikiwa nyama, mchele na wanakunywa, kisha wanakuambia kwa heri. Hiyo tu ama kuna kitu kingine mnataka? Rigathi Gachagua alisikika akiyatoa matamshi hayo wakati wa mazishi ya nduguye huko Nyeri. Hivi karibuni, mpenzi mtazamaji, aliwaambia wakazi wa Kieni kuwa akishinda uchaguzi atafaulu kuziokoa pesa zake zilizofungiwa na serikali na aweze kujenga nyumba kubwa katika eneo hilo la Kieni. Aliwaambia wakazi akishajenga nyumba hiyo watakuwa wakikongamana kwake ili kuweza kufurahi na kunengua viuno, na ni matamshi ambayo yamekuwa yakimweka Rigathi motoni na kuweza kumharibia Ruto sura ya kampeni zake. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na suala hili nzima la Rigathi Gachagua ambalo linazidi kusagaa kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuibua hisia mseto, na kuomba uweze kutoa mchango wako kwenye commenting section na usisahau kusubscribe. Langu jina ni Edwin Onyanja.